Wengine. Na ndio maana katika eklesia Roho huyo anapana makarama, vipaji mbalimbali, lakini vyote visitutenganishe, vituunganishe kwa kutumika kazi ya eklesia. Sasa kama nasema hivi, niko na barafiki yangu wako kati ya hapa ba vieillard bako hapa, kuko mmoja kuko, na ndio maana nataka kumaliza vile na nipenda wanajiita ekleza, kanisa la tatu, nake kanisa gani? La Roho Mtakatifu. Alafu kuko wa vieillard wamoja hapa, wamoja nilisoma nao, wengine wako warafiki yangu tu tunakutana naka nao, lakini wanasema sababu gani padri? Mtupatie sasa, wewe ndio mtupatie funguro sasa tufanye. Anaona cheka cheka. Cheka cheka nao kwa sababu kanisa, unasikia wanasema kanisa ni pahali patakatifu. Napenda kufasiria vile wenyewe mulisikia. Na kwa sababu kama babape mafasirio ya lazima ya kiteolojia hamwezi kusikia vitu. Kanisa ni pahali patakatifu wenyewe tunapata uwezo mubasha, wenyewe tunakatala, tunaambiwa tukimbie dhambi. Na maana ya hiyo, maana yake tunaita, sisi tunaita eklesia. Eklesia maana yake kundi la watu wenyewe walikuwa kule, walikuwa na watenda dhambi, watenda maovu, waliitwa kusudi wahurumiwe. Tuliitwa huku na huku tuingie katika jamaa moja, na ile jamaa tuiite kanisa ama eklesia, maana yake kundi ya watu wenyewe waliitwa kusudi wahurumiwe. Ndio maana mubaki mkanisa, kanisa isikuwe chanjo ya mafarakano, kanisa isikuwe chanjo ya nani. Mfungue milango kama mko kanisa ya tatu, mfungue milango kwa wote wenye wanapenda kuingia. Asante. Jambo ya pili, ya tatu.